Kuna hali tofauti ambazo tunakaa tukijiuliza kila siku, itakuwaje kuwa tumefikia mahali huwa wanawake, wasichana wanaenda wakisema sisi kwanza tutaishi maisha yetu, alafu ndio hapo baadaye tufikirie tunataka tuolewe. Alafu inapofikia muda ule wa kutaka kuolewa, wanagonga mwamba, manake wanakuta hata hao waume pia wa kuwaoa hawapatikani kwa kirahisi, lakini ni kwa sababu wao wamejiandaa wakisema kwanza mimi lazima nisome, ni vyema, lazima nijipende, ni vyema, lazima nifanye yale ambayo ninayotaka mimi, ni vyema. Lakini sasa ule muda hauko in their favor. Maanake unapotaka kufanya haya mambo yote unajikuta kuwa muda umeenda mpaka ukatokomea, na wewe unasema labda mimi nikiwa na vitu hivi vyote then labda I'll be able to choose the kind of man I want. Alafu unakuta unapobisha hodi, unaposema yule ndio ninamtaka, unajikuta kuwa haiwezekani, kwa sababu muda wako, umri wako umeshatembea. Na kwa mwanamke inakuwa ni vigumu sana. Inaweza kuwa wewe ni mrembo zaidi, una kisomo zaidi, hali yako ya kimapeni pia ni nzuri, inapendezea watu wengi, lakini hiyo hali haipendezei waume. Mwanamume yeye aliumbwa katika ile hali ya kutaka ule umri wa mwanamke uwe ni mdogo. Ndio tunasikia watu wakisema mubaba. Mubaba huyo haezi kuenda na mtu kama mimi shangazi, mumama. Haiwezekani. Mimi nishapita huo umri. Sasa wakati wewe unasema mimi ndo nataka sasa, niko na kila kitu na naweza kuchagua the kind of man I want to settle with, unajikuta unagonga ule mwamba. Inakuwa ni vigumu sana. Sasa hapo sasa ni wewe, itabidi wewe ndio unatafuta, hutafutwi tena. Pale ambapo ulikuwa na ule muda unawindwa, unatamanika kwa sababu ya ule umri wako mdogo, ha? Unajikuta wewe unachungulia, ukienda kwa harusi za hao wadogo, wewe unabaki ukishika tama. Ilikuwaje tukajikuta hapa? Ni kwa sababu kwanza ulitaka kufanya yale ambayo ni mazuri, lakini pia atakutatiza huko mbele. Idadi ni ndogo sana. Utasema shangazi, ya siku hizi si hivyo, maisha yamebadilika. La hasha. Mimi siku zote husema mwanamke masaa yake yanatembea, na akizidi kutembea pia maumbile yetu yanazidi kubadilika na hatuyaezi kuyapiga reverse. Kwa hivyo tutafakari zaidi tunaposema tunataka tufanye kila kitu tunachotaka, hapo mbeleni huwa kuna matatizo. MoyoWangu Tu.